نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين.
Salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin, wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ma'ashara al-hadirin, kabla ya kuanza napenda kutoa shukrani kwa wasimamiaji wa msikiti hunu, Masjidi Nur ulioko sehemu kwa Haji Tupo. Kheri ngao kwa msikiti wanasibishwa raha, usafi unasibishwa msikiti wa Haji Nur wapi? Kwa Haji Tupo. Mambo wanasibishwa klabu wapi? Kwa fulani. La ilaha illa Allah. Angalia nisba, mashallah, Haji Tupo waliipata mpaka msikiti amenasibishiwa na yeye. Mungu akikutakia kheri hukunasibisha na zituo za kheri. Usipende wewe ukawa unasibishwa na fulani kwa fulani wapi? Pale kanisani. Subhanallah, mitihani. Na pengine kanisa limekuja kwa juu, lakini kwa nini mnasibishwa kwako? Au pale kwenye mgahawa klabu fulani, sijui kwenye ni kituo fulani, la raha ni kama hivi. Msikiti kwa nani? Kwa fulani, kwa Masudi pale. Raha. Mwenyezi Mungu atujalie zitu za kheri zinasibishwe na sisi. Kabla sijaingia katika mada haswa, nataka hapa tumesomewa katika swala alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi fi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kutuelezea matukio au kutupigia mifano. Na Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, akaona kwamba system ya mwanadamu huelewa zaidi kwa kumpigia mfano kuliko kumwelezea bila mifano. Mwanadamu ukimpigia mfano yuwakuelewa zaidi kuliko bila mifano, na ndio ukaona katika Qur'ani kuna mifano mengi sana, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu akasema wayadribu Allahu al-amthala linnas la'allahum. Unaona, binadamu ni watu wa kwenda kwa mifano. Mfano wangu ni upi? Wakati wewe unao watoto hawakusikilizi, Mungu asitujalie kutupa watoto wasiotusikiliza. Hakuna jambo jamani zito kama kuwa na watoto wako na hawakusikilizi. Yaani mimi husema siku zote, mwanadamu yoyote itakapokuwa mtoto wake hakuwa kama vile anavyotamani, amefeli. Na huyu ni mitihani mizito Mwenyezi Mungu alituelezea mpaka katika Qur'ani kwamba hakuna viumbe ambao kwamba wao wamefaulu kimaisha kama mitume, lakini akatuelezea mfano ndani ya Qur'ani, mtoto asimsikiliza babake, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtoto wa Nabii Allah Nuh, ya bunayya irkab ma'ana. Mtoto amekuwa mpinzani mkubwa wa babake. Hii yote ni kuonesha kwamba hakuna kitu kizuri kinachopendeza kama kuwaona watoto wako vile unavyotamani wewe, vile unavyotamani wewe. Yaani hata kama wewe uyatamanio hayana maana, maana kuna watu wanatamani mambo hayana maana. Wewe mwimbaji watamani mtoto wako naye mwimbaji, wewe mchezaji wataka mtoto wako naye mchezaji, wewe sijui, yani shughuli ambazo kwamba lau ukaambiwa wewe kiama wataka kufufuliwa na watu hao hutaki, lakini utatamani na mtoto wako tena wewe kama wewe na uzuri wa ule zaidi yako wewe. Ndio ukaona baadhi ya mitume waliomba akasema, wa aslih li fi dhurriyyati, nisuluhishe katika dhuria, kizazi changu.
Sharidina, watoto wamekimbia, wanafanya lile walitakalo, sio litakiwalo. Hawa watoto mmoja akaamua yeye mwenyewe akarudi kwenye taa, akawa anakusikiliza, yani amekuwa mtoto mzuri badala ya kuwa alikuwa ni mbaya. Mmoja huyu karudi yeye mwenyewe, hakuna mawaidha, hakuna mitihani, hakuna matatizo, hakuna lolote. Mwenyewe kaamua, bwana, si sawa hivi ninavyomfanya mzazi wangu. Kwa jambo gani? Wacheni niwaambie ukweli, hakuna njia hata moja ya kuwa wewe humsikilizi mzazi wako. Hakuna mubariri. Sema lakini babangu bwana, huyu babangu, babako ni babako, namna atakavyokuwa ni mzazi wako. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wanapokulazimisha unishirikishe, sio unywe pombe. Yani ni kufuru mimi, maana yake ni kufuru. Sema kuna Mungu wawili, sema mimi wa Mungu simkubali kamwe. Mungu hakusema fala tuti'huma, usimsikilize tu hapo. Baadaye mpige vita, wasahibuhuma fi dunya maarufu, ishi nao vizuri, tena uishi nao kwa maarufu. Yani mzazi anayekufanyia mazuri unataka uishi naye vipi? Ishi naye wewe. Mzazi anayekufanyia mabaya ishi naye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mzazi tu. Na ndio ukaona haifai kumwaibisha mtu kupitia wazazi wake, kwa sababu hakuna alochagua mzazi. Wazazi tumechaguliwa na nani? Allah. Haifai, ni makosa. Wewe mtoto fulani maskini umekula kwako, kumbe wewe ndio babako. Huna baba. Ya mimi sina baba, kwa nini ndio nilichagua? Hakuna application ya kuomba baba. Hufai kumkejeli mtu kwa ajili ya babake, hufai kumkejeli mtu kwa ajili ya nasaba yake, hakuna alochagua. Hufai kumkejeli mtu kwa rangi yake, hakuna alojipangia. Mtu ukejeliwa kwa jambo moja tu, tabia. Tabia ni chaguo lako, tabia ni chaguo lako, lakini hivi vingine si chaguo lako. Sasa maana kuna watu wao wana mubariri, yani kutoa vijisababu, lakini bana, mimi mzazi wangu shekhe bana, sura ni mfanyavyo, mfanye hivyo hivyo, msamilie hivyo hivyo, mvumilie hivyo hivyo, ni mzazi wako, angawa mbaya, lakini ni wako. Sasa yule mtoto akarudi mwenyewe. Mmoja alirudi, lakini baada ya kupata kichapo chochote, baada ya kupata kichapo, kapata mitihani au kapewa mawaidha. Hebu katika wale watoto wawili, wewe utamhesabu bingwa ni yupi katika wale wawili? Sijui mmenifahamu mifano yangu, nirudie tena, umefahamika? Bila shaka yule mtoto alorudi mwenyewe akaacha kila jambo akarudi kwa mzazi, bwana samehe mzee, ni ujana, nilikuwa nimepotea, ni. Si unajua tena, maana sisi husema ni ujana, maana kama kijana lazima afanye nini? Apotee. Si lazima kijana apotee, lakini twende, ni ujana, lakini karudi mwenyewe. Mwingine hakurudi, kapatikana matatizo huko, ndo yale matatizo yakafanya nini? Yakamfanya atie akili. Sasa wewe katika wale watoto wawili wote washarudi kwako, lakini anastahili kupewa kongole katika wale wawili, anastahili kuambiwa huyu kashinda, kafaulu katika maisha, ni yupi katika wale watoto wawili? Alorudi mwenyewe, alorudi mwenyewe. Hii ndio hali yetu sisi kwa Mola wetu. Hii ndio hali yetu sisi kwa Mola wetu. Kuna watu wanarudi kwa Mola wao wenyewe, namkosea nini jamani huu Mola? Kipi kaninyima? Kipi kaninyang'anya? Kipi kanipokonya? Kipi kanitendea kibaya? Mimi sasa hivi sasa sisemi tena uongo, sidanganyi, siongopei, sisengenyi, sipokonyi, sichukui kisokoa changu, sizini, si kila baya kacha ya Rabbi, nimerudi kwako. Mwingine la mpaka ameenda hospitali, daktari akamwambia, wewe bwana una miezi yako miwili imebakia, kwa hiyo kula pale miezi miwili.
Huyo sasa anaonekana msikitini, kashapata visa, si ya kwenda wapi? Amerika. Visa ya kwenda zake wapi? Mwanakorekwa, ndio makaburini kule. Sisi kule kwetu, manake mtu kupigia mfano kwambia enda zake Mkunazini. Ukisikia Mkunazini kule kwetu ni makaburini, manake ndio kwenye mikunazi. Hapa alhamdulillah Mkunazini kakuja hapo, lakini kule kwetu tunakwambia tutakupeleka Mkunazini, ujue kama hapa kwa kupeleka Kwerekwa, kwa maana Kwerekwa. Mwingine sasa ni mji. Zamani makaburini kulikuwa hakuna mahala panaotisha, siku hizi watu watakuvamia mpaka nje ya makaburi, watu walikuwa manyagina. Subhanallah, watu wamuogopi Mungu. Huyu akarudi kwa Mola wake. Wawili wamerudi kwa Mola, mmoja ye mwenyewe tu kakaa akafikiria, akatazama, akarudi kwa Mola. Mwingine kashapata tatizo, amerudi zake kwa Mola. Uzuri wa Mola, wewe ukirudi atakubali, lakini sisi ishi katika maisha uwe wewe ni mshindi katika yale maisha, umefaulu. Kufaulu ni kurudi kwa Mola wako kabla ya matatizo. Ndugu zangu, chukua hizi ibara mbili, chukua hizi ibara mbili. Wallahi, ukiishi na hizi ibara mbili, khalas, wewe umefaulu. Ibara gani ya kwanza? Man wajada Allaha madha faqad wa man faqada Allaha madha wajada. Aliona Mungu kakosa nini? Ambaye yuishi na Mungu, yani aishi maisha ya kumridhisha Allah, kakosa nini tena? Asile, awe hana pakula, hana pakulala, lakini yeye aishi Mungu amemridhia. Huyo amekosa nini kweli katika maisha yake? Na alokasirikiwa na Mungu kapata nini? Wallahi, nalale nyumba anayoiona yeye katika ulimwengu hakuna kama hiyo, nale chakula hakuna ghali katika ulimwengu kama chakula hicho, na pande kipando kile anachokiona ni muhimu. Maadamu Mungu ana hasira na yeye, huyo amekosa kila kitu. Sasa ubingwa, usingoje Mungu akujaribu ndo sasa uanze kurudi. Matatizo yamembana, fanya machezo wewe. Alipata kichapo cha kisawasawa, lazima anyoke. Ni wewe unyoke kabla hujanyoshwa. Kulikuwa kuna marafiki wawili hawakosekani msikitini, maisuri hali, wanaishi hali si matajiri. Mmoja Mwenyezi Mungu akampiga jua. Unajua sisi Waswahili kwambia fulani Mungu amempiga nini? Tochi, si ndio? Unajua kupiga tochi, yaani maisha yake yalikuwa magumu, sasa maisha yake sasa tochi mwangaza wake ni mdogo. Kuna wengine Mungu apiga jua haswa mwanga wa kisasa, manake vile alivyokuwa maskini na hivi sasa vile alivyokuwa tajiri, unashangaa wewe, na wewe unashangaa kwa akili yako, lakini kwa Mungu hakuna la kushangaa. Mungu amesemaje katika Qur'an? Hadha atauna famnun au amsik bighairi. Mungu ni unlimited, bando lake hakuna lina expire, ni unlimited. Ukipata bando la Mungu hilo baba. Sasa lile bando la Mungu kuna wale wa kupigwa tochi, kuna na kina spotlight, lakini kuna wengine Mungu afungulia jua lile la saa 6 akafungukiwa sawa sawa. Yule bwana, yule kijana akaanza sasa kukwepa msikitini, akamwambia yule mwenzake akamwambia, vipi bwana? Akamwambia, niko busy busy, na hata hivi na kijisafari kidogo nataka kwenda kujivinjari. Ndio maana kujivinjari, au kwa lugha nyingine kurusha roho, nataka kwenda mahala, sitaki mambo ya kufuatiliwa, sijui mbona hujaja nyumbani, mbona hujalala, mbona sijui hivi, sijui sitaki instructions zozote, nataka niwe ile free, kwa lugha wanayosema. Kasafiri akaenda zake nchi za mbali, hataki tena, sitaki mahala kuna uswahili uswahili, Uvaa vipi bwana, nataka nijitembelee kwa raha. Na kuna watu hufikiria huu Uswahili Uswahili, au wengine hufika hadi akwambia huu Uislamu Uislamu, sitaki, weka kando kidogo bwana, tule starehe. Kasafiri, akifika kule, siku ya kwanza akafika kule, mgongo ukawa wamuuma, kwenda hospitali kuangaliwa, akaambiwa diski tatu zimekufa, diski tatu zimekufa, bidi arudi zake nyumbani. Yani zile diski kufa kwenyewe si kuwa ni diski zimekufa replace, zimeshakuwa ziko kwenye stage 4 ya cancer, ana cancer ya mti wa mgongo. Mwenyezi Mungu atuwe afu na maradhi kama haya, na wenye nayo Mwenyezi Mungu awape ilaji. Katika kitu ambacho kwamba niliwahi mimi kumwambia mtu alikuwa na maradhi ya kensa ashikilie la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Cha ajabu si ajabu, lakini kwa wanaostaajabu kwa kuwa hawajajua uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu hakuna cha ajabu. Alipokwenda kupimwa akaambiwa huna hata athari kwa wewe ulikuwa na maradhi haya ya kensa. Ule daktari akamwambia wewe, hii iko stage 4, mimi nakupa sana miezi 6. Amekufa. Daktari amekufa, mwenye kensa yuko na mzaza mzima, ana lolote. Wala ilaha illa anta. So Mwenyezi Mungu asema katika hii aya, fanajainahu minal gham, tukamuondosha kwa ile ghamu aliokuwa nao, dhiki alionayo yeye tu. Wakadhalika nunji, anayeamini sio anayejaribu. Sikia, wakadhalika hukumu ni hii ni hii, anayetumia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nunji almu'minin, tunawaokoa wanaoamini, sio wanaojaribu. Sisi tunapenda kumjaribu, ngoja nishikilie jaribu. Mjaribu kiongozi, usimjaribu muumba. Muumba muamini. Huyu bwana kashajua kwamba khalas, kaanza kurudi zake mjini, akamtafuta rafiki yake akamwelezea, yualia, akaanza kurudi msikitini. Kila akishikamana na ibada, kaanza kugawanya pesa zake. Sasa naona afadhali si haba. Wajua wengine Mwenyezi Mungu akiwapa mtihani hurudi nyuma, wengine ndo huzidi kutia gea. Tena akatafuta mashehe sasa wa kumfanyia kisomo. Si unajua wewe sisi jamani, samahani, lakini Waswahili ukimwona Mswahili amemwalika shehe jua na matatizo, sio kuwa na neema ndio kushukuru. Poleni, kule kwetu ndio tabia nini, sijui huku kwenu kuja. Na mtu akimnyoshea mshehe mkono hamwambii, hatompa tu shekhe, usisahau usiku kwenye dua. Yaani mpaka kupe kazi tena usiku, yaani wewe uko usiku kwa 5,000 yako unaona simu sana. Ushawahi wewe kusikia watu wamesoma dua kwa kumshukuru Mungu tu? Ukiona mahala kuna dua hiyo, kuna tatizo limefanya nini? Limeteremka. Hata wale watu wakitoka, kisha akikuja maji kuona kwamba Sheikh salama, naona leo umeleta mashehe kufanya dua salama, inshallah hakuna tatizo lolote. Manake sisi hakuna kusoma dua, hakuna makuomba kwa kushukuru. Sisi kuomba kwa ajili ya nini? Matatizo. Huyu bwana hali kaanza kurudi kawa mzima, anajiona akaanza kubadilika. Akienda kuangalia vipimo, ambiwa vipimo vyako vinaonyesha vizuri wewe, sijui kama ulikuwa na tatizo kama hilo. Ikabidi sasa kuwe kuna communicate hospitali ile aliyokwenda yeye na hospitali wale, wakamwambia Hivyo vyako kwa haraka. Jamani, Mwenyezi Mungu ima uende kwake wewe mwenyewe, itia ta'an au karhan. Mwenyezi Mungu aliwaambia ardhi na mbingu, njooni, ima kwa kuridhia au nguvu tuteni. Qalata ataina ta'iin. Mimi sina haja mtu mboka, sina haja kibati, sina haja mitihani, najileta mimi mwenyewe. Mungu akikutaka, ima utakuja kwake we mwenyewe au atakuchunga chunga huko kwa simuona wale wachungaji huko sana, hakuna mambo ya uchungaji wa hayawani, huwa wana majibwa. Wale majibwa kazi yake ukifuata njia hana bala, lakini yule kondoo akitoka huko mambo atakufuata mbio, rudi. Sasa hivyo utakwenda wewe mwenyewe, hivyo utaki, kuna watu watakuregesha kinguvu, kama ataka kukuma kondoo tarudi kwenye laini, ashike laini huko. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna waja anawaletea mitihani hili na hili kusudi, lakini usingojee tabu hiyo. Kwa nini wewe ngojee tabu kama hiyo? Kwa lipi mpaka wewe uletewe mitihani? Kwani huyu Mungu hafai kurejelewa tu hivi hivi? Hafai kupendwa tu hivi hivi? Mpaka kuwe kuna matatizo sasa kisawa sawa ndio. Haya. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatuambia wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi la'allahum yarji'un. Lengo pengine warudi, ni hakika, yani tutawapa mitihani midogo midogo, sio ile mikubwa. Lakini usingojee mitihani, rudi wewe mwenyewe. Na subhanallah jamani, Mungu ni mzuri, Mungu wetu ni mzuri. Wewe unajua wakati wewe ukiamua hivi sasa ukasema khalas, mimi napatana na Mola wangu, kwa nini mimi niache kumtii Mola wangu? Mungu anatangaza mbinguni, al-yawm fulan bin fulan istaraha ma'a Allah, leo Mungu kuna kiumbe kapatana na Mola wake. Ha, mimi nani? Lakini angalia Mola anavyofurahi kuona wewe umerudi sasa kwake. Leo fulani kaamua kuacha kila lile baya, kaamua kurudi kwangu. Subhanallah, subhanallah, ma a'zama rabbuna. Angalia ukubwa wa Mola wetu, angalia anapojipendekeza huyu Mola wetu. Leo kwenye mitandao kuna mwanamke huko Tanzania kaamua kuacha sanaa. Lau watu wangejua yule vipi Mola amefurahi kwa ile hatua aliyochukua, wallahi hakuna mja angekuweza kumlaumu. Lakini wewe tayari kumjaji, ni kweli watakiani mpaka rudi kwako? Kwani yule kaamua kurudi kwako wewe au kaamua kurudi kwa Mola? Lakini kweli utaweza? Utaweza kwani uliambiwa kurudi kwa Mungu kuna kazi, kuna malipo? Ni nani awezawa kusikia tarehe ya Abu Jahal na tarehe ya mtoto wake Ikrima, kisha asimaliziwe ile umeme ukate njiani kabla Ikrima kusilimu, aambiwe waonaje huyu Ikrima na babake? Ikrima babake ni Abu Jahal. Ikrima hakuna vita ambapo kwamba Makureishi wamepambana na Mtume, ila Ikrima alikisimama wima kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sinema umeme ukatikia hapo, kipindi hakikufika mwisho. Mtu ambaye hakusoma tarehe atakwambia huyu Ikrima na babake aenda motoni vibaya sana. Lakini angalia, Mungu ni Mungu. Mwenyezi Mungu ajalia Ikrima aje asilimu mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambie masahaba, kesho Ikrima yuaja Madina. Kwa hiyo hakuna tena ruhusa kumtaja Abu Jahli kwa ubaya, mkamuudhi mtoto wake. Si maana Abu Jahli alikuwa mzuri, lakini huyu mtoto alikuwa ni mbaya, kasilimu. Kwa heshima ya huyu mtoto kurudi kwa Mola wake, msimtajieni tena babake. Kwa nini? Kwa ubaya. Subhanallah.
Khalid bin Walid hajasilimu, ndugu yake amwambia, mimi nina hakika katika kitu ambacho kwamba kitamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wewe kuingia katika Uislamu, na wewe akili yako haikukaa kuwa usiwe Muislamu. Khalid akaketi akayafikiria, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifurahi sana. Kwa nini mimi na wewe mpaka sasa hatujakubali kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu namna itakiwavyo? Tunangojea nini? Tunangojea mitihani? La, usikae ukasubiri kitu kama hicho. Tunangojea matatizo? La, rudi. Imefika wakati, alam yani lilladhina amanu an takhshaa qulubuhum lidhikrillah. Bado tu mpaka sasa nyoyo hazijaweza kufikia hadi ya kusema sasa tunakubali kunyenyekea Mola wetu. Miaka mingapi mpaka sasa wewe bado waongopea tu, bado swala waswali utakavyo wewe, bado wala riba, bado wala rushwa, bado wala haki za watu, bado wakalia dhulma, bado wakalia mirathi ya watu, bado wagombana mpaka leo. Wewe wagombana na familia yako, wagombana na watoto wako, wagombana na ndugu zako, wagombana mpaka na wazazi wako. Mpaka lini? Mpaka lini? Kipi unachokipigania? Na leo Mwenyezi Mungu katika Qur'an anakuambia, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad. Kisha alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha, hakujawahi kuumbwa. Lakini angalia Mungu alivyowafanya. Tuko mimi na wewe. Angalia Mungu alivyowafanya. Tuko mimi na wewe. Unajua ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kwa kutupendekeza anakuja anataja vitisho, anakuja anataja mazuri, ukifanya mema utafanya kadhaa kadhaa kadhaa, lakini championship, bingwa ni yule anayerudi si kwa ajili ya haya mazuri, ni kwa ajili ya huyu Mungu mzuri. Basi Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, safari moja aliingia sehemu ya ibada. Sehemu ya ibada ilikuwa wakiabudu wao, akakuta watu wamekaa sehemu tofauti tofauti. Akaenda akawauliza, mnafanya nini? Akasema tunamtaja Mwenyezi Mungu. Kwa lengo gani? Akasema tunaogopa situtie motoni. Akasema nasu khafu fadhakaru, watu wameogopa wakamtaja. Yani watu wameacha mabaya kwa kuogopa adhabu yake. Akaenda kwa grupu ya pili, mnafanya nini? Asema tumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Tutie peponi bwana, tupate wanawake. Manake mwanamume akitaja pepo, fikra yake ya kwanza yeye nani? Mwanamke, tutaka hurlaini kule. Yaani kweli Mungu ametutajia, lakini sio lengo la kuingia peponi kwa ajili ya wallahi, ungejua lengo. Angalia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuja jamaa akamwambia, ya Imam, sifli naima aljanna, hebu nisifie na mimi neema za peponi zipi zipi? Ajua Ali kwamba ndio Madina tu, elimu yote kwa Sayyidina Ali, basi atamtajia vitu ambavyo hajawahi kuzisikia. Akamwambia fiha Muhammad. Unajua maana yake fiha Muhammad? Yani kuna mtume Muhammad. Haitoshi hiyo neema? Haikutoshi wewe kuwa utakuwa na mtume Muhammad. Lakini ni nani anayefikiria mimi nataka kuingia peponi kwa ajili ya niwe na mtume tu sallallahu alaihi wasallam? Mtume. Yaani wewe jamani, tustiriane, lakini lao tukafanya nafsu shari'i, kipima joto cha njiani, boss, watamani kuingia peponi kwa ajili gani? Pate hurre. Watamani kuingia peponi pate kuwa na nguvu za watu 70, yani nguvu za kiume hurleni. Ikiwa hakuna huko nguvu za kiume utakuwaje? Utamwambia Mungu akutoe? Yaani panua fikra zako. Sahaba Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimkosa msikitini, haji. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa na tabia akijulia environment ya watu wake, na hivi watakiwa kiongozi. Unajua mbona siku hizi hivi, mbona msikiti siku hizi umepungua, mbona swala ya asubuhi siku hizi watu kidogo, nani hayupo? Yaani kuwa na data ya wanaokuja kusali pale msikitini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo hiyo. Pengine mtu anakuja na kitu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amempelekea fulani, yeye ahitajia zaidi. Sasa anajua data yake. Huyu tajiri, huyu tajiri kidogo, huyu maskini, huyu maskini kidogo, huyu walideni mtuzi fardhi, hana chochote. Sasa sahaba mmoja hayupo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ma faala fulani, nafikiri ilikuwa ni Handhala, mbona hayupo? Ikiwa sijakosea na ikiwa nimemkosea utanirekebisha. Akaambia Rasulullah, mgonjwa, twendeni tukamwangalie, twendeni tukamuangalie. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba wakaenda kumwangalia huyo sahaba. Kufika mgonjwa kakonda. Manake kwa lugha ya sasa angekuwa hali hiyo ungesema jamaa tayari anao. Lakini hii anao pia, mnajua maana nao. Hii anao pia tuna ubaguzi. Maskini akikonda na ukimwi, tajiri akikonda na sukari. Allah ya watu wakorofi. Ukiwa tajiri ukikonda, maskini sukari inamsumbua, lakini maskini tahadhari usikonde. Maskini akikonda sukari mdudu baba huyo. La haula wala quwwata illa billah. Haja hawa awezao ni Mungu tu aliowaumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma alladhi aghnaka, ma alladhi asrafaka, ni jambo gani wewe limekufanya uwe mgonjwa? Una maradhi gani wewe? Mbona ni jambo gani limekufanya ukonde? Lau kabaki hapa kaambia kila mmoja, mnajua nyinyi wenyewe mwajua mtu ukonda kwa nini? Wengine anasema mapenzi bwana, mkewe alimkimbia. Yaani watu fikra zao ni mapenzi ya mume na mke, hakuna jambo la pili hapo tu ndipo wanapoona. Sikiza huyo sahaba, sikiza sasa, sikiliza watu wanapoifikiria pepo. Angalau na mimi na wewe leo tukitoka, unapoisikia pepo ikitajwa, kuwa na matamanio ya pepo kwa jambo kama hili. Sahaba mwambie, ya Rasulullah, siku wewe ikiwa umeenda kwenye vita na mimi sikuweza kukufuata wewe, au siku ambayo kwamba mimi nimekaa siku hiyo bila kuona uso wako, hiyo siku mimi sihesabu katika umri wangu. Wa marra yawm min ghairi ru'yak ma yanhisibshi min umri, yani siku mimi ikiwa sijaona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hiyo siku si katika umri wangu, ni wa nani sijui, ya mimi ni umri wangu, lazima nione uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio nahesabu leo mimi siku imefanya nini? Si leo sisi hapa wajitupa watu wengi wafanya biashara, si ndio? Kuna watu ikiwa hakuuza kwa siku, kwamba faida gani umefungua duka kuuza chochote, fadhali ungefunga. Yeye hahesabu siku kama hakutia chochote, lakini watu walikuwa hawahesabu siku kama hawakumuona nani. Leo kuna mtu ana miaka 50 hajatamani kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ana yeye fikra tamani siku moja ni wote nimelala na nabii jana ike la kizungu. Ya akhi, na wallahi siku utakao kumuota utatamani tena ukose kumuota Mtume. Mungu atujalie. Ikiwa kuna kitu kitamu kizuri cha furahisha katika kukiona ni kumuona Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ajalie tumuone. Huyu sahaba, sikiza jibu, amwambia Rasulullah, mimi nikiwa sikukuona hiyo siku huwa sina raha, lakini nimekaa nikafikiria nikifa Ikawa mimi ni wa kuingia peponi. Najua tutakuwa kwenye zile pepo, si kuna zile rumu sijui inaitwa kwenye mahoteli ukienda kuna rumu za kawaida, kuna VIP, kuna anguloye, hatuenda sisi hizo suit. Sasa suit kuna 3 piece zile, kuna na 1 piece, sawa? Yaani kuna zile rumu zenyewe zile za kushukia presidential, wanaziita presidential suite, vyumba vya kushukia marais, sawa? Sasa wewe mtume utakuwa huko na mitume, sisi tutakuwa huku chini chini huko. Ya Rasulullah, hii pepo yote iweza mimi ya Rasulullah kukaa bila kukuona wewe? Faida gani ya pepo namna hiyo? Pepo kwa kwamba hakuna mtume ndani yake, yaani huishi na mtume, yaani wewe humuoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uko ndani ya pepo na mtume uko ndani ya pepo, lakini wewe hupati kumuona mtume. Mimi sionee ladha pepo kama hiyo, mimi ladha yangu ni kukuona wewe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alie, masahaba wote walie, angalia, ambia sikizeni mapenzi ya mtu, kumbe mpaka amekuwa mgonjwa tu, anafikiria peponi ataishi mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema alhamdulillah, tukiingia tosha, ukitaka mlangoni pale tosha, hadi hapa. Mwenyezi Mungu amteremshie Jibril, akamwambia Jibril, shuka haraka haraka, kuna tukio huko kalisuluhisha. Ishuke aya, waman yuti'illah war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika. Usijali zama zozote, bora wewe hakikisha haya mambo mawili, waman yuti'illaha wa rasul, mtii Mungu kisawasawa, mtii mtume kisawasawa. Mungu asema utaishi naye peponi siku zote, utamuona yeye peponi, utakuwa karibu naye. Mungu atujalie inshallah tuwe karibu naye. Kwa hiyo Sayyidina Ali alipoulizwa nisifie neema za peponi, asema fiha Rasulullah, sallu ala nabi. Neema kubwa iliyoko peponi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa rudi kwa Mwenyezi Mungu si kwa ajili ya kutia peponi, ni kwa ajili yeye akuridhie. Ndio yule bwana mmoja alimwambia mtoto wake, la tuti'hu liyu'tika, usimtii Mungu akupe. Mimi nafanya ibada maana Mungu angalau anifungulie hili, bal ati'hu liyurdika, mtii akuridhie. Idha radhiya anka adhashatka ata, Mungu akikuridhia vipawa vyake hutoviweza. Na Waswahili kwambia aliyepewa kapewa, lakini aliyepewa na Mungu, wengine hawakupewa huambiwa tu. Kupewa na Mungu vipi? Kupewa na Mungu ni kukuafikia kila zuri usikose kulifanya, na kukubloki na kila baya usiwemo katika kulifanya. Lakini mtu anasema fulani, yule Mungu kampa mabaya yote uyafanye, wewe umepewa na Mungu. Huo ni mtihani, si kila kupewa ni neema. Mimi husema chochote atakachokupa Mwenyezi Mungu, chochote atakachokupa Mwenyezi Mungu kikawa kitakuwa ni sababu ya kumtii yeye, hiyo ndiyo neema. Chochote. Maanake siku moja kuna bwana mmoja aliniambia mimi, Sheikh, niombe na mimi Mungu, mimi siache kuleta dhikri, mimi siache kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi siache kusoma Qur'an, mimi sikosi swala kwa vipindi vyake, mimi siache swala za usiku, mimi si, lakini na mitihani. Nikamwambia Mungu akubakishe hapo hapo kwa mitihani. Kuna neema zaidi? Kuna neema zaidi? Hiyo ndio ainu neema. Yaani wewe huachi dhikri saa zote, la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, saa zote wewe ulimi wako kumtaja Mwenyezi Mungu, saa zote wewe umswalia Mtume, hukosi swala za jamaa, hukosi swala za usiku. Wataka neema gani? Sasa chochote atakachokupa Mwenyezi Mungu, maradhi, matatizo, mitihani, maadamu utakuwa huko mbali na Mola wako, hiyo usiite ni mitihani, ita ni neema.
Na chochote kitakuwa ni sababu. Ulikuwa hukosi swala za jamaa, sasa maduka yamekuwa mingi, huwahi. Ulikuwa hukosi kwenda kuangalia wazazi wako kila siku, sasa huna nafasi. Ulikuwa hukosi kumpigia simu mzazi wako kumjulia hali, sasa huna time. Ulikuwa hukosi kukaa na watoto wako, ulikuwa hukosi madarasa, ulikuwa hukosi hutuba za Ijumaa, sasa ukija mwisho mwisho. Wewe umepewa mitihani, ukupewa neema. Kipimo nacho mwenyewe. Kila mmoja anajijua mwenyewe, angalie alonacho cha mweka karibu na Mungu au cha mweka mbali na Mungu, kimemzidishia kupenda kheri au kimempunguzia, kimekufanya wewe kwenye swala za jamaa zaidi wawepo au kimekufanya uwe na tawadhu mnyenyekevu au kimekufanya na kiburi. Sasa anijui mimi, kwa nini asikujue wewe? Awaluka nutfatun madhira, mwanzo wako ni maji machafu. Maji hakuna za kuyashika, akasema haya mimi, na yakikuingia kwa bahati mbaya utajistiri, yakikutoka hayo maji ambayo wewe ulioumbiwa kwa bahati mbaya hapa msikitini, utajifunika hapa, mtu hataki kuona, ndio wewe. Wa akhiruka jifatun qadhira, na mwisho wako ni mzoga wenye kunuka vibaya. Hakuna kiumbe anayenuka vibaya kama mwanadamu akifa. Subhanallah, subhanallah. Na angalia Mwenyezi Mungu alipokuwa hodari. Yaani Mungu angeweza wewe ukitaka kumpa mke mimba, mshikane midomo kwa midomo, tayari mimba. Mahala pazuri mdomoni, lakini unakwenda kuweka mahala pabaya ndipo wewe upite, ukaingia mahala kila uchafu toka hapo, ili utoke mahala usiweze kujiproud, mimi natoka kwenye almasi. Kule kwenye kojo tena na damu za hedhi. Mungu akakujalia kule kwenye mikojo mikojo na midamu ya hedhi na kwenye hedhi, ndipo hapo unuka ndio, lakini kama toka hapo, subhanallah, kusudi ili usiwe na kiburi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ana maneno mazuri sana kumwambia mwanadamu kutoacha kiburi. Alisema, kaifa yatakabbar ala Allah man taqtuluhu ash-sharqa wa turiquhu al-baq wa tuntinuhu al-araq. Vipi anakuwa na kiburi mtu ambaye kwamba jasho lake lamfanya aogope kukutana na watu? Ngoja nikaoge bwana, na smell bad. Kwani umetiwa choo? Jasho limetoka mwenyewe. Wewe mwenyewe unajisikia nanuka kiko kwapa kwapa. Kisha wewe una kiburi? Wewe una kwani hicho kikwapa wewe umepaka choo? Jasho lake mwenyewe. Subhanallah. Ehe, pili, waturikuhu albaq, amekosa usingizi, hakupambana. Sisi kule kwetu wale wanajeshi wa, yani wanajeshi hatari hatari huwaita KDF. Ndio hapa ni huita Field Forces, sio? Wale wanajeshi wakiingia hao, idha dakhalu qaryatan afsaduha, akiingia mahala anachafua chafua, Field Force, sio? Sasa sisi kunguni huwaita hivyo, manake huwa kunguni akiingia kwenye godoro hajai pale, hamwache akalala. Sasa kungu, yani mtu anashtakia jana sikulala, umpambana na wanajeshi gani? Akisema kunguni. Kunguni tu wewe, dude lote huone aibu, dude lote wewe huone aibu, kunguni ndio amekufanya usilale. Wewe unasema sijui umeingiliwa na majambazi hatari, mamafia, sijui umeingiliwa na watu kunguni. Subhanallah. Kunguni, kunguni hakulaliki. Wamenitafuna kweli. Na mwisho wataktuluhu shar. Mwanadamu utamsikia mtu ameenda mahala, bosi lete soda hapo, tena angalia donge, anataka soda donge, maana yake baridi ile akiiweka, kwani kapigwa ngumi ule, inna lillahi wa inna ilaihi. Soda imeinunua mwenyewe imempalia ule, anauguliwa na maji tu ya kumpalia, hakupigwa kofi, hakupigwa shoti, soda tena ameitolea hela yeye mwenyewe.
Leo haraka bwana, fungua bwana, wewe wachelewa. Anasema wachelewa, mimi nataka kufa. Subhanallah. Sasa mwanadamu kama huyu anakuwa na kiburi, maji tu, maji. Kwani hujasikia watu wamekufa kwa kupaliwa na maji? Maji, kanywa maji yule, kanywa chai yule, kanywa kahawa yule. Sasa kahawa, wenye kahawa kwa watu kataza watu, kahawa haiui. Mwenye kahawa kuonja, ustadhi amenifukuzia wateja. Kahawa haimo. Subhanallah. Kwa hiyo muabudu ili umridhishe, ili akuridhie. Akikuridhia atakupa kila analolipenda yeye. Kulikuwa kuna msichana mmoja ni mwalimu wa kufundisha, lakini huyu msichana mutafallita, ameshoboka kwa Mola wake, hajifiniki, hajistiri, anajiweka wazi mitandaoni, saa zote anajitangaza yeye, anachamba watu kweli kweli kwenye mitandao kama ilivyo hali ya sasa. Kasoma vizuri yeye na ni mwalimu mzuri, akaona mimi ngoja nikaombe na kazi sehemu kubwa zaidi. Yani pengine alikuwa anasomesha, nasema sekondari, sasa anataka awe anasomesha chuo. Kaenda kupeleka karatasi, zikionekana karatasi, mashallah, wakamwambia tunataka lakini tulete medical certificate, hebu tulete karatasi yako ya kuonesha health yako uko vipi. Kupeleka, akaambiwa ana hepatitis B, ni maradhi yanakuwa kwenye ini na yana tabia ya kuambukiza, na ishara zake ni ile homa ya njano haikuondoki na macho yanakuwa manjano. Yani ini ni maradhi yanayoshambulia ini, na ini lina umuhimu. Hakuna kiungo kisichokuwa muhimu. Ukitaka kujua uulize wale ambao kwamba wameanza kuwa wagonjwa ndio utajua. Mwenyewe alikuwa mzimae, yeye anajiona ni mzima. Unajua sisi tunatembea lakini hatujui mpaka siku ile mtu ambaye ulikuwa maskini ana tatizo figo ilikuwa zimefeli sijui nini. Figo zimefeli lini? Kwa kama breki za gari hapo kwa hapo, lakini alikuwa hujijui. Ingawa wengine Mwenyezi Mungu awapata nabuhi wakapatikana mapema, wakamwambia angalia figo yako imeanza kuingiwa, sijui ini lako limeanza kuingiwa, sijui nini yako. Ikabidi sasa huyu ana maradhi ya kuambukiza wenzake, awekwe hospitali, atengwe, analetewa chakula na watu hasa, kama vile wakati wa corona. So anawekwa wagonjwa wa corona, anaonana na mtu maalum, huyo mtu anatafikiri anaenda kuzima moto. Alhamdulillah, Mungu asialete tena ni maradhi. Yaani mtu anampelekea mtu chakula nafikiri anaenda kuzima moto, umejifunika kila mahala ndio anaenda kumpelekea. Subhanallah. Mimi ingawa mimi wajua katika watu walikuwa siamini corona, mimi ni mmoja. Sina uwezo tu wa kusema, lakini mimi nilikuwa shujaa. Alhamdulillah, mimi sineni kwa ushujaa wangu, lakini haikunipa nikaishi na uoga. Akhi, wewe usiishi na uoga, ishi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule msichana kuona amepatikana na tatizo lile, hana budi, Muislamu, kaona nimemkosea sana Mola wangu, akaanza sasa kurudi kuswali swala za usiku, kuomba Mungu, kuomba Mungu, kufanya ibada, kufanya nini. Hali yake ikaanza kutengea, akaanza kwanza wale wale madaktari akija amejistiri na yeye vizuri, si tena ule anayejikalia waziwazi. Baada ya muda kaonekana hali imebadilika sana, kwenda kuangalia kesi ikawa ni kama ile ya kwanza, result alikuwa amepewa sizo. Miskini ameenda kufanya check up kwa sababu anataka kubadilisha kazi. Alikuwa kwenye kazi mzima, mwalimu anasomesha chekechea au ni sekondari au ni mnahitaji primary, mzima. Leo tu moja kwa moja kwenda unaambiwa wewe una maradhi mabaya, kumbe result Na haya yanatokea sana hasa huku kwetu, yanatokea kwa njia moja au mbili, ima upewe result sizo au upewe maradhi hunayo. Mimi ninayezungumza hapa mbele yenu, mimi haya si masala ya nakutolea kwenye vitabu wala nini, anakutolea reality, ukweli. Mwaka 2008 nilipelekwa mpaka India, niliambiwa nina maradhi pale Kenya, haisiwezi kutibiwa mpaka ipatikane 240,000. Yaani nipewe sindano dozi ya miaka miwili, kila mwezi sindano moja, pesa 100,000. Wakati huo, hata wakati huu sina. Wakati huo hakuna hata mitandao kachanga. Maana ningesimama misikiti yote Mombasa singepata pesa hizo, 240,000. Nataka na sindano kila siku, wangeninyonyoa nywele za kila mahali. Nikaenda mpaka New Delhi, sisahau. Hospitali ya kwanza imefanywa vipimo sina, hospitali ya pili imefanywa vipimo sina, hospitali ya tatu. Manake daktari haamini yaliyoandikwa kwenye karatasi, lakini wewe hizi result ni zako. Akamwambia haya majina yote ni yangu, kama si zangu, lakini majina ni yangu. Akaniambia haiwezekani uandikiwe hivi na sisi vipimo hospitali wewe, hii ndio the biggest hospital. Manake hapo nimepambana na Wachina wamekuja kufanya liver transplant, yani kubadilisha ini. Nimepambana nao kutoka Omani, wa Nigeria, na hakuna watu walokuya hoi hoi wa kuchangiwa hapo. Kila alokuya ni multi bilionia, hospitali ghali. Sikuwa na mimi nilikuwa bilionia, nilipata msamaria mwema akanambia basi wewe nenda, kitakiwacho chochote utaniambia. Wakati ono hako tena sio kwamba ustadhi tafutie na mimi msamaria mwema, wataka ufuate bwana Koreko. Mimi yamenitokea mimi. Jingine, juzi nilienda India na mamangu. Mimi mamangu nimekwenda naye huku kwetu, ameambiwa sijui moyo wake sijui una nini una nini una nini, tunajua tena. Tumekwenda moyo wake hauna lolote, una afya, hauna lolote. Sasa huku kwetu unaona kuna kima madaktari ile ripoti wakasoma makosa hiyo. Kuna kisa kimoja kilichekesha sana. Jamaa alikwenda kupigwa x-ray, daktari akamwambia kwenye mbavu zako kuna vile vijiko vijidogo huko ndani ya mbavu. Yule jamani mfanya biashara akasema, mimi naenda sana Singapore, nitafanyia matibabu kule. Alipokwenda kweli akaenda akafanya scanning. Ule akamwambia uko sawa, mbavu zako ziko sawa, huna tatizo lolote. Akamwambia mimi nimeambia vile. Akamwambia niletee hiyo picha. Akipelekea akamwambia ni kweli, lakini huyu kombo mwiko uko kwenye mashini, hako kwenye mbavu zako. Sasa umeona kweli kombo mwiko huko, lakini msomaji wa kisawasawa amesoma akaona kwamba kombo mwiko yuko kwenye nini, lakini hawa baadhi ya wasomaji una haraka, wewe sijui ameingia vipi kombo mwiko. Angalifungua mashine yako utajua ameingia vipi. Adhani na niwacha nimalizie hii, maanake baada ya adhani tu nataka nitoe nafasi kama kuna suala moja mawili. Leo kuna na khitma tunataka tuwahi. Ndugu yangu, usingojee mitihani yatufikie turudi kwa Mungu. Usingojee matatizo yatukumbe turudi kwa Mungu. Turudini na sisi. Angalia Mtume swalla salam asemaje? Bora wa sadaka anta tasadaka wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra. Usingoje unakuwa mgonjwa ndio usema pelekana na pelekwa ajidonge kuna msikiti apeleke naye milioni 2. Toa na wewe bado wazitaka, wazipizia mate, lakini peleka, saidia bado na wewe mzima. Kwa hiyo rudi kwa Mungu na wewe una afya yako sawa sawa, sio rudi tayari umepata ajali umevunjika kila mahala. Usipokwenda kwa Mungu utakwenda disco huwezi tena. Anaenda sasa utacheza. Sasa sitaki tena mipira. Umekosa macho sasa tunataka tena mipira hata za la, hatukwambii ukiwa hali hiyo usirudi, lakini championship, ubingwa, Kushinda katika maisha yako, kufaulu katika maisha yako ni kurudi na hali ya kuwa wewe bado waweza mabaya yote kuyafanya, lakini umeacha kwa ajili ya nani? Basi sio mwambie ya Rabbi hapa ilipofika basi tu, rudi bado waweza uhasharati wote wauweza, lakini la, nimeacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sio wewe umekosa nguvu za kiume sasa ndio tu sawa, nimeacha kuzini. Hazi utazini kwa nini sasa? Umezeeka hakuna kutakae, sasa umetubia. Tubia na wewe bado watakiwa, tubia na wewe bado waweza. Ya Rabbi, mimi nimerudi kwako wewe, wallahi furaha anayoipata Mungu hataki kumfurahisha Mwenyezi Mungu, hatamani kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Yaani anafurahi wewe tu kumwambia Rabbi, mimi nimerudi kwako. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khair, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Baada ya adhana, kama kuna mtu ana swala, tutachukua masala matatu tu, kwa sababu leo kuna khitma. Una swala? Una swala? Umeona? Adhan. Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
حي على
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
الصلاة. حي على الفلاح.
La hawla
حي على الفلاح.
la hawla wala quwwata illa
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة بعد المقام المحمود الذي وعدته يا واغفر لي ولوالدي واغفر لي ولوالدي واغفر لي ولوالدي واغفر لي ولوالدي محمد رسولنا. اللهم إني أسألك العافية والعفو والعافية الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. صلى الله عليه وسلم. Naam, kuna swala? Silazimishi watu waulize kinguvu, lakini kama kuna mtu ana swala tuseme.
Na swali dogo.
Naam.
Leo ni msikiti fulani mjini, amaliza msikiti mmoja, msikiti fulani msikia. Kuna msikiti fulani mjini pale.
Aha.
Imamu mtu wa hotuba sijamsikia kusoma aya yote. Alidili na ile alidili na alama za wanafiki zile tatu zile.
Naam.
Alama za wanafiki zile alizungumza zile tatu alizungumza.
Ayatul munafiqi thalatha. Naam.
Alizungumza alafu na kutaja masahaba wale katika hotuba yake.
Naam.
Sio mnaambiaje hapa?
Huyo ameuliza swala, asema ameswali kwenye msikiti, imamu hakusoma aya yoyote ndani ya hutuba zake mbili, alafu pia hakutaja maswahaba.
Napenda ifahamike kitu kimoja. Ukiona kwenye fikihi, ukisoma fikihi hasa Imam Shafi'i akisema kwamba arkanul khutbatani, nguzo za khutba mbili ni tano. Hamdulillah, yani lazima umuhimidi Mwenyezi Mungu, na hii kumhimidi lazima umuhimidi kwa Kiarabu, sio sema tumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu haikupokewa mtume kutomhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ni lazima ipatikane kumhimidi na kumswalia, wassalatu ala rasulillah, kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walwasiya bittaqwa, na kuhusia watu kwa kufanya mema au kuhusia watu kuacha mabaya. Moja, si lazima kusema usiku nafsi bitaqwa Allah, lakini lolote la kuhimiza watu kufanya mema, lolote la kuhimiza watu kuacha mabaya yaitwa ni wasia bitaqwa. Wa qira'atu aya fi ihdahuma, na lazima usome aya ya Qur'ani, aya katika moja katika hutuba mbili, lakini hutuba ya kwanza ni bora zaidi. Aya yoyote, hata kama ni kusema qul huwallahu ahad, lazima. Ya tano, addu'a lilmu'minina, katika hutuba ya pili kuombea dua waumini, lazima uombe dua waumini. Ndio pale ukasikia ule khatibu akimaliza sema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina, au Allahumma izza alislama walmuslimin. Dua kumeombea Waislamu na mafahamu sawa. Sasa ikiwa mtu ameacha moja katika hizi nguzo tano, hutuba huwa haikusihi. Kwetu sisi madhhabu ya Imam Shafi ni lazima. Lakini sasa sidhani kama khatibu naye matoa mawaidha bila ayata yoyote, hata inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi hakuleta pia. Sasa wewe kwa inna Allaha hakumswalia mtume atakatajiwa sahaba huyo. Huyo mtume mwenyewe hakumtaja, wewe atakataja maswahaba. Sasa sijui, lakini ikiwa namna hiyo kwa madhhabu ya Imam Shafi haisihi hizo khutba na haikusihi, na ikikusihi khutba haifai kusaliwa Juma, haifai kusaliwa Dhuhuri. Lakini kuna madhhabu mengine, na madamu yako madhehebu yanaotukua, basi ni kuswali kwa ajili ya kuzima fitna. Maana sasa wewe usimame hapo, wewe khutba gani? Afadhali wewe swali, ukiona ukimaliza kuswali ukaenda nyumbani, lipa ile swala. Mwenyezi Mungu atuambia wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Usisimamie misikiti ya watu kaanza huyu alo imamu leo hapa Ijumaa alo swali si Juma hili hadi si kula makonde kwa kukosa akili yako kwako. Wewe umeona ule ujuae, mwambie bwana, mimi naona hapa leo Ijumaa kidogo khatibu amepitikiwa, tuilipe hii swala kwa siri siri, si lazima jamani inukeni mulipe swala. Utaambiwa inuka peke yako na usije tena msikiti huu. Msikiti wa Mungu utajua siku hiyo kwamba kuna na watu baadaye misikiti si yao. Naam,
Swali langu linahusiana na kuachisha radhi. Yaani mzazi kamwachisha radhi mtoto, akamwambia huna radhi zangu kwa jambo fulani nitendea. Sasa swali langu, hizi radhi zinaondoka endapo pengine yule mzazi ashatangulia mbele ya haki?
hapo huyu anasema wakati mzazi anapomwambia mtoto wake mimi si radhi na wewe, ina maana ile radhi itabaki, ule mzazi haradhi na wewe akiwa uhai tu, akifa ina expire, sikashakufa. Kwa hiyo anakwambia si radhi na wewe. La, si radhi na wewe si lazima atie hapa duniani mpaka kesho akhera. Sio kwamba si radhi na wewe, si radhi na wewe. Na napenda nielewe kitu kimoja, unaweza mzazi hukumkosea lolote akakuapiza na yakakukuta. Basi Mungu tu ataka kuonesha ile powerful ya mzazi kwa nani? Kwa mtoto. Na haya tunayo jamani katika hadithi ya sahihi, hadithi sahihi ya kisa cha nani? Jureji. Jureji wa swali, mamake amekuja, Jureji, Jureji, ya Rabbi, swala mama.
Unajua leo ukimuuliza mtu, ukimuuliza yule afanya nini, hakuna anayeswali hapa. Yule afanya nini, akwambia swali. Ehe, nieleza maana anaswali nini? Akwambia swali. Maana ya kuwa wewe waswali, maana kuwa wewe wazungumza na nani? Na ndio ikawa ni vibaya mtu akiswali umpite. Yani hebu walillahi mathalul ala, unaweza rais anazungumza na makamu wa rais upite katikati, so wewe utatekwa baba. Hata kama ni ndiye Sheikh ndo mufti utatekwa. Sasa yule anazungumza na Allah, usimpite mbele. Sasa Jureji amekuwa confused, amechanganyikiwa, niendelee kuzungumza na Mungu au niende kamsikilize nani? Mama. Jureji akasema mpotelea mbali bwana, hakuna kama nani? Allah. Mimi nazungumza na Mungu wangu, potelea mbali mama. Mama akamwambia Jureji, najua hutaki kunijibu, na wewe inshallah hufi mpaka Mungu akusaliti utukanwe na wazinzi na malaya. Ha? Jureji yuko kwenye swala. Jureji akasema dua ya mwewe haipati huku. Mimi sija jamani, siangalii TV. Unajua saa nyingine na haya imekuja vizuri, unaweza kuwa simu hivi uangalia TV, mama ikapiga, mama anapiga simu umeiona, lakini mama naye stori zake nyingi, ngoja mwanzo nimalize shamba. Baadaye ushamaliza, nama nilikuwa mbali hata simu siioni. Sikiza vizuri hapa. Jureji akaswali akamaliza, kaenda akamsikiliza mama. Mama, sitaki tena, nimekuita hukunijibu, ni yale nilokuambia. Kweli Jureji alikuwa ni mtu shehe anakubaliwa katika ule mji, lakini unajua tena hakuna asochukiwa, hakuna asochukiwa. Alichukiwa mitume, alichukiwa Mungu. Hai, Mungu amefanya watu mambo ya gani na watu wakamchukia bwana, wamemchukia Mungu. Mitume wakawachukia, wakapiga vita, utakuwa wewe shekhe. Kuna watu wakampangia njama Jureji. Kuna mwanamke mmoja wakamwambia, sikiliza, unamjua yule, yani kwa lugha ya sasa, samahani, ni mfano tu, sijawaambia si, yani mfano ni wa kwetu, sio hapa. Unajua ule baharia fulani, yule baba yule, ukimtongoza hatokuacha, nenda kajitongozeshe. Baharia yeye utafuta yeye, wewe umtafute wewe, hatakuacha kweli. Nenda kajitongozeshe, mwache akuavye mimba. Kweli jamaa akaenda na baharia, baharia akampa mimba. Kuna watu mashallah mimba ziko karibu karibu bora tie nia tu. Basi yule mwanamke akawa na mimba, akaja msikitini pale. Shehe gani? Shehe wa kutia watu mimba huko? Ah, huyu shehe, hii mimba ndo nayo yake. Watu wakachukua kibanda kile wakakivunja vunja. Shehe mkorofi. Shehe gani alifanya shehe? Alifanya kuswali swali sana, kutoa madarasa sana, kusomesha watu sana, kumbe kazi yake kutia wanawake malaya mimba. Jureji hakufanya kitu. Akasubiri mpaka ule mtoto akazaliwa. Jureji akawaambia wale watu, huyu ni mnasema mtoto ni wa nani? Mleteni mke na huyo mtoto. Akaletwa mtoto mdogo wa kuchanga, mtoto ndo kimezaliwa. Jureji akamuuliza mtoto, wewe mtoto babako nani? Baharia. Ah! Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii jamani ni story, ni hadithi sahihi, iko kwenye Riyadhus Salihin. Mtume akasema walizungumza udogoni ni wanne, mmoja ni huyu sahibu Jureji. Mtoto mdogo asema babangu baharia, lakini hakusema baharia. Mimi nawapani mfano ili wakati ule nilikuwa ni wachunga mbuzi, watu wa mashamba mashamba wale, na wao pia hao wao ukikaa makosa kuachi ya Mungu baadaye. Jureji akasema, akakumbuka, haya yote alonifikia ni ile dua ya nani? Dua ya mama, dua ya mama. Na hapa ilikuwa bado haijateremka. Wajua katika dini yetu, ikiwa wewe unaswali sunna na mama anakuita, vunja swala. Bali wanazuoni wengine wakwambia hata kwenye simu, wewe unaswali unasikia simu inaita na ni mama, na unajua mama, mimi nisipopokea simu yake sina lugha ya kumfahamisha, akani.
Yaani Mungu anakwambia ukizungumza na mimi, mamako akitaka kuzungumza na wewe, acha mazungumzo na mimi, zungumza na nani? Leo kuna watu kati ya mama simu kwa ajili ya mwanamke. Shenzi sana watu. Yaani ati tena namwambia ma samahani kidogo, wife ananipigia simu. Mwache afe. Yaani wewe wakata simu ya mama kwa ajili ya mkeo. Hivi una akili? Wake utapata wengi, tena pengine unaweza kupata mzuri zaidi ya mama, hapatikani. Unajua hata neno la kusema nani kama hakuna. Hakuna kama mama, hakuna nani kama. Kama ni kwamba kitu kinawezekana, hakuna. Hakuna mama ila mama. Hakuna mama ila mama, lakini hakuna kama mama. Ni kwamba uko asokoka, hakuna ila ni mama. Lakini hata masile wamkatisha mama kidogo, samahani bosi ananipigia. Achana na bosi. Kuna bosi zaidi ya Mungu? Uko bosi zaidi ya Mungu? Mungu anakwambia ukizungumza na mimi, kwa maana ukiwa waswali swala ya sunna, mzazi wako anakuita, vunja, achana kuzungumza na mimi Mola wako. Mwanzo msikilize nani? Iko hadithi inaonyesha ubora wa wazazi zaidi, hata kiwa waswali. Sema bado kidogo tu kwenye tahiyat, vunja tahiyat kwa nini wewe? Sikilize mama, hata kama mama hana la maana. Mama, ulikuwa wapi kwa maswali ungemaliza. Ma, ndivyo nilivyoamrishwa. Mwambie hivi, ndivyo nilivyoamrishwa. Naam. Haya, kuna la tatu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, tumezungumzia kuhusu huyu alikuwa kajitangaza kwenye mitandao kwamba kaacha mambo haya ya kuimba.
Naam.
Sasa na swali nauliza, kama labda tuseme kwamba angekaa tu kwa nia kwamba yeye ndio anataka kuacha bila kujitangaza kwenye mitandao, watu wakamuona na wakataka wakatoa result zao, na wengine wakakejeli na wengine wakasema mambo yao. Sasa kipi bora cha lile kuacha akakaa kimya, watu wakamuomba Mola wake, kuliko kuingia kwenye mitandao wakatangaza watu wakapata faida ya kusema kila mmoja akasema lake.
Suala lake huyu lipi bora? Nimezungumzia kisa cha mwanamke aliyoacha kuimba kisha akaja kwenye mitandao akasema mimi nimeacha kuimba.
Kuimba.
Nafikiri ukiangalia ile video aliyozungumza yeye ameeleza vizuri kwamba sio ndio naacha, nimeacha mwaka, lakini nikikumbuka mimi na athari mbaya zimo kwenye mitandao, nimekuja kuwapa ombi na waomba kweli, nilituma mimi mwenyewe, lakini nawaomba zisitopisheni, mwenye nao afute, na ambaye kwamba haijamfikia ikimfikia pia afanye nini? Afute, kwa malengo mawili. Sifurahi mimi kuona machafu yangu yasambaa hivi sasa, sifurahi. Pili, kwa kuwasikitikia watoto wangu leo wamefiliwa. Maanake wajua, si umeniona mimi Sheikh Izzuddin nikafa hivi sasa, ndo klipu zangu. Kuna watu hawajawahi kusambaza video yangu, lakini sasa hivi nikifa ndo watu wataanza kutafuta klipu tena. Huyu miskini, wewe angalia Sheikh Nyundo ametangaza hivi siku alipokufa, Mungu amrahamu. Siku alipokufa ametangaza hivi kuliko alipokuwa hai. Maanake ukifa kila mmoja status ataika ile. Leo hakuna niekao mimi status, lakini ngojea tu watapandikana haya, inna lillahi inna lillahi wewe. Sasa angalau inna lillahi na picha nzuri, inna lillahi umekaa vibaya vibaya. Inna lillahi namna hii. Sasa anaomba kwamba zile video zake zilikuwa mbaya, sio uje amekufa fulani amekufa, yupi ndio umemtumia, angalia alipokuwa. Kwa hiyo je, bora angenyamaza kimya? Angenyamaza kama huna chochote, nyamaza kimya, lakini unalo ni uzuri tanabahishe, na lialla yakuna ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Yule asiyojua kama wewe umefanya humo tena mule, yule ambaye kwamba wewe hajui kama wewe uko kule mwenyewe, sio bado nasikia kuna nyimbo fulani fulani alicheza kali, hebu tumie, lakini anajua sasa. Lakini kubwa mimi nilikuwa nalihitaji hapa katika hichi kisa cha huyu, Yake mtu akitangaza amerudi, awe ni kweli ama si kweli, mwachie yeye na yule alomrudia. Ikiwa leo mume na mke, mume amemwacha mkewe, mke akakubali kufanya nini? Kurudi kwa mumewe. Kweli lakini utarudi kweli, utaweza kupatikiani wewe? Kwani ulipokuwa kweli wewe ulijua? Waacheni mwenye ataka. Waswahili kwambia amechezea jivu, mwache lifanye nini? Limchome. Si amechezea jivu, mwache limchome. Takiani wewe? Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni makini, haswa watu, ili kuwa yatakiwa waambie twaomba na wengine na wao waweze kufanya nini? Kumwigiza. Na tutarejea inshallah. Leo tumuone na mwingine amechomoka naye asema na mimi nimeacha, mwingine naye ameacha, lakini mwingine mafidhuli. Subhanallah. Huyu amefanya nini? Kuna watu wamefanya na wakarudi na Mungu akawatakabalia. Kuna watu wamefanya, kuna watu hakuna baya hajui lililoko ulimwenguni hajawahi kulifanya, na wamerudi kwa Mungu. Mungu hakusema sasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yakubaliwa toba ya mmoja wenu madamu roho haijafanya nini? Haijatoka. Tena na cha ajabu, Mungu yafurahi ukirudi, yafurahi. Kwa hiyo hii ni nafasi, ni mfano wengine pia waige wachukue, lakini tusingojee wale, na mimi na wewe pia turudi kwa Mola wetu. Tuna mangapi? Tuna mapungufu, turudi tutangaze toba. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mzee, muda nakimbilia. Mzee, ningejibu swala lako lakini nakimbilia. Unajua swala linakuwa fupi, jawabu linakuwa refu. Kuna khidma tumealikwa na haitopendeza tusipokwenda. Sawa mzee, inshallah siku nyingine inshallah, sijatoa ni hadi siku nyingine inshallah tutakapowafikiwa. Mimi napenda kuja hapa kwa Haji Tumbo. Yeye mwenyewe Haji Tumbo hai? Ha? Kabakia maksudi Tumbo. Oh. Inshallah Mwenyezi Mungu atamfikishia naye thawabu kwa walioko na ambao hawajajenga misikiti, Mungu atawajalia wajenge. Mimi mmoja natamani kuwajengea wazazi wangu. Inshallah Mungu atatupa kwa nia. Tamani. Unajua unaambiwa siku zote, acha nimalizie na hii. Tamani siku zote kuwafanyia wako wenzako mazuri, henda Mungu akakupa mazuri bila ya kufanya kwa nia njema. Sijui umenifahamu? Tamani siku zote kuwafanyia wenzako mazuri, henda Mungu akakupa mazuri kwa nia yako tu njema, kutaka kufanyia wenzako mazuri. Kuna watu watakuwa watamani watu mazuri hawana. Mimi nikipata nitanunua gari, mimi nikipata. Wewe utawafanyia wenzako lini? ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى اله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين واقم الصلاه.